Kuongezeka mpasuko ndani ya Umoja wa Ulaya juu ya utekelezaji wa vikwazo vipya dhidi ya Russia. Hatua za Umoja wa Ulaya za kujaribu kufikia mwafaka juu ya utekelezaji wa kifurushi cha 15 cha vikwazo dhidi ya Russia zimegonga mwamba kutokana na kura za turufu zilizopigwa na Latvia na Lithuania. Kufuatia kura za veto zilizopigwa na Latvia na Lithuania dhidi ya kifurushi cha 15 cha vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Russia, mazungumzo kati ya nchi wanachama wa umoja huo kuiwekea mashinikizo zaidi nchi hiyo yameahirishwa hadi tarehe nyingine. Tangu 2022 na baada ya kuanza vita vya Ukraine, Umoja wa Ulaya umepitisha msururu wa vikwazo dhidi ya Russia ili kuiunga mkono Ukraine na kuiwekea mashinikizo Moscow. Vifurushi hivyo vya vikwazo vimelenga zaidi sekta ya nishati ya Russia ili kuzidisha mashinikizo ya kiuchumi dhidi ya nchi hiyo. Katika wiki za hivi karibuni, nchi za Ulaya zimekuwa zikijaribu kupanua wigo wa mashinikizo dhidi ya Russia kwa kuandaa kifurushi kipya cha vikwazo ambacho kililenga vyombo vya majini vya meli za mafuta za nchi hiyo. Kwa mujibu wa rasimu ya kifurushi kipya cha vikwazo, Brussels ilitaka kuorodhesha idadi zaidi ya meli za mafuta kwenye orodha yake nyeusi kwa kufikisha jumla meli 75. Hata hivyo, kifurushi hicho hakikuidhinishwa katika mkutano wa nchi wanachama wa AU kutokana na upinzani wa wanachama wawili, yani Latvia na Lithuania. Baada ya kupita zaidi ya miaka miwili ya vita kati ya Russia na Ukraine, vikwazo dhidi ya mafuta na gesi ya Russia kwa upande mmoja vimetumiwa kama wenzo wa kuongezwa mashinikizo na Ulaya dhidi ya Moscow, na kwa upande mwingine vimekuwa sababu ya kushadidi migawanyiko na tofauti za ndani katika Umoja wa Ulaya juu ya suala la nishati. Nchi za Ulaya ambazo kwa miongo kadhaa zimekuwa zikidhaminiwa na Russia sehemu kubwa ya mahitaji yao ya mafuta na gesi, vilipoanza vita vya Ukraine na kwa sababu ya kufuata matakwa ya Marekani, ziliwekea vikwazo kwa awamu kadhaa sekta ya nishati ya Russia, lakini vikwazo hivyo vilifanya hali ya uchumi ya nchi zenyewe za Ulaya iwe ngumu zaidi na kuzitia hasara kubwa zaidi nchi za Ulaya Mashariki, kiasi kwamba kuanzia wakati vilipoweka vikwazo hivyo, nchi kama Jamhuri ya Czech, Slovakia na Hungaria zilisamehewa na kuondolewa kwenye orodha ya wasusiaji wa mafuta na gesi ya Russia kutokana na kukosa suluhisho mbadala la kupatia nishati hizo. Lakini hivi sasa viongozi wa Ulaya wanataka kuwa misamaha hiyo ifungue njia ya kuendeleza uhusiano na mabadilishano ya kibiashara na Russia, na kwa sababu hiyo kifurushi kipya cha vikwazo kililenga kufuta msamaha kwa nchi hizo, jambo lililopelekea kugonga mwamba mazungumzo hayo. Ukweli ni kuwa wakati nchi za Ulaya zinajaribu kuweka vikwazo zaidi na kufunga njia za kufanya mabadilishano ya kibiashara na Russia, lakini licha ya mashinikizo yote haya, mapato ya nchi hiyo yanayotokana na uuzaji nishati nje ya nchi yameongezeka. Katika muktadha huo, Peter Szijjarto, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria, aliwahi kusema kuwa hatua za vikwazo za AU dhidi ya Russia hazitasaidia katu kumaliza mzozo wa Ukraine na zitaudhuru zaidi uchumi wa Ulaya kuliko Russia. Szijjarto alisisitiza kwa kusema Budapest inaichukulia sera ya Umoja wa Ulaya ya vikwazo dhidi ya Russia kuwa ni mpango uliofeli kikamilifu. Nchi za Ulaya ambazo kwa miongo kadhaa tangu kuundwa kwa Umoja wa Ulaya zimekuwa zikijaribu kuthibitisha kuwa wanachama wake wameshikamana na wana msimamo na mtazamo mmoja katika kupitisha maamuzi yanayohusiana na masuala yao ya ndani na nje. Katika miaka hivi karibuni zimegawanyika na kutofautiana sana, sio tu juu ya suala la kuiwekea vikwazo Russia, lakini pia juu ya masuala kama vile ya wahamiaji, maamuzi juu ya vita vya Gaza na kadhia nyinginezo ikiwemo mgogoro wa Ukraine. Upinzani wa nchi kama Latvia dhidi ya kifurushi kipya cha vikwazo vya mafuta dhidi ya Russia ni mfano mwingine mpya wa suala hilo. Inavyoonekana sasa hivi, ndani ya Umoja wa Ulaya kuna tofauti na mgawanyiko mkubwa zaidi kuliko ilivyowahi kushuhudiwa katika wakati wowote ule, ambapo baadhi ya nchi wanachama ziko tayari tena kuyatoa kafara maslahi yao ya kitaifa na kuyafanya muhanga wa maslahi na malengo makuu yanayopiganiwa na AU. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.